Particularly choosing Zanzibar to establish an academy. So I want to say that I am extremely pleased, and I want to convey my appreciation on behalf of my government. And that is something I was looking forward a lot. We had that in mind. How could we establish academies here? But coming from a person like yourself, that will boost it immensely. And I want to say today here that we are ready. We are ready to work with you hand in hand.
Rais Dr. Mwinyi ametoa pongezi hizo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na mchezaji wa timu ya mpira wa miguu wa klabu ya Crystal Palace inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza EPL, ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Mamadou Sakho. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kwamba azma hiyo ni mwanzo mzuri katika kuinua na kuendeleza vipaji vya michezo vya vijana wa Zanzibar.
The children of Tanzania a chance. And we believe, as you said, we have a lot of talents. All they need is a good beginning, a good start. So with your support and my government, 100% full support, we can make this possible.
Rais Dr. Mwinyi amempongeza Mamadou kwa kuitembelea Zanzibar kwa mara ya pili kutokana na mazingira pamoja na watu wa Zanzibar na utamaduni wao. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amemweleza mchezaji huyo kuwa ujio wake una umuhimu mkubwa katika kutangaza utalii wa Zanzibar pamoja na vivutio vilivyopo.
We will have a lot of more tourists coming in just because of your visit here. So thank you, and indeed you have been very gracious and to come to Zanzibar and think about this, the establishment of the academy.
Naye mchezaji wa mpira wa miguu wa klabu ya Crystal Palace inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza EPL, ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa, Mamadou Sakho, amemweleza Rais Dr. Mwinyi azma yake kuanzisha kituo cha kuendeleza vipaji vya michezo kwa vijana wa Zanzibar.
To be one of the first guy who helped Zanzibar to build an academy.
Ameongeza kuwa ameichagua Zanzibar kuwa ni eneo maalum kwa kuanzisha kituo hicho kitakachoendeleza soka hapa nchini. Sambamba na hayo, Mamadou ameeleza jinsi alivyovutiwa na mazingira na anavyoipenda Zanzibar kutokana na ukarimu wa watu wake, mazingira pamoja na utamaduni wake. Baada ya mazungumzo na Rais Dr. Mwinyi, mchezaji huyo pia amepata fursa ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari waliohudhuria katika mazungumzo hayo, ambapo katika maelezo yake ameelezea utayari wake wa kuwa balozi wa hiari wa kutangaza utalii wa Zanzibar.
Can you take that role of the ambassador for Zanzibar?
Of course, with pleasure. Of course. Why not?
Naye waziri wa utalii na mambo ya kale Leila Mohamed Musa amesema kuwa mchezaji huyo nguli wa soka duniani amekuja Zanzibar kiutalii kwa ajili ya kuitangaza Zanzibar, lakini pia ana azma ya kuifanyia kitu Zanzibar.
Kesho na lengo lake kubwa tumemtumia sisi kama Wizara ya Utalii kwa ajili ya promotion. Baada ya kuja katika dhana ya utalii tukazungumza, akaniambia napenda Zanzibar. Zanzibar nimeipenda, I need to do something kwa ajili ya Zanzibar. Kwa hiyo akasema maisha yake yote ametumia katika mpira, kwa hiyo akasema lazima zawadi ambayo amekuwa nayo kwenye maisha yetu ndugu Zanzibar, watasema na hapa tutajengea academy ambayo itakuwa very professional, ambayo itakuwa ni kwa ajili ya vijana wetu kuwakuza kiutaalamu katika masuala ya michezo.
Waziri huyo kwa upande wake ameelezea utayari wa serikali kupitia wizara yake pamoja na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo mbali ya kujenga majengo pia ameahidi kuleta wataalamu wa kutoa mafunzo ya mpira wa miguu kwa vijana. Mamadou ambaye ni raia wa Ufaransa amewasili Zanzibar mnamo Mei 29, 2021 kwa ziara ya siku 4 akiwa ameambatana na familia yake, ambapo tangu alipowasili ameshatembelea ukanda wa utalii wa Mashariki, kituo cha kulelea watoto yatima cha SOS kilichopo Mombasa, mji mkongwe wa Zanzibar pamoja na kijiji cha Nungwi. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.